J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, tunaenda kuongelea kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Huyu hapa mzee wa data Ramadhan MBWADUKE, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema shehe?
Kwema kabisa bwana Ramadhan MBWADUKE.
Naam. Na mimi pia niko vizuri.
Sawa sawa. Ramadhan MBWADUKE, kikubwa ni Simba Sports Club wanaonekana kuwa gumzo pale nchini Misri, ambapo walipokuwa kwenye kambi yao ya pre-season siku za nyuma hapo tu, siku sita nyuma hapo, walicheza na Wadi Degla na wakachakaza kwa kishindo bao 2-0 katika uwanja wao pale nyumbani. Lakini huyu huyu ambaye amefundishwa adabu na Simba Sports Club ameenda kutoa dozi nzito kwa wababe wa pale Egypt au Misri, klabu ya Zamalek. Hakuna sofahamu ubora na ukubwa wa Zamalek hapa Afrika. Hii inaonyesha tathmini gani au taswira gani kwa Simba Sports Club hasa kuelekea kimataifa?
Kwa namna yoyote ile wakipata taarifa hii wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids watakuwa wanajipiga kifua, wanajipa matumaini kwamba kumbe kile ambacho walipiga kambi kule Misri, wakianzia katika mji wa Ismailia, baadaye wakaenda Cairo, kuna kitu wamepata ambacho wakikidumisha wanaweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, kwa sababu ni kweli wiki moja tu iliyopita walicheza na Wadi Degla, miongoni mwa timu zinazoshiriki katika ligi kuu ya Misri. Ni katika mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Wadi Degla, Simba wakiwa wageni kama tunavyofahamu. Ni mechi mazoezi, ni pre-seasons, lakini ni mechi ambayo Wadi Degla waliwaheshimu Simba. Kwa sababu gani? Waliwapanga wachezaji wengi ambao ndio wachezaji wao kikosi cha kwanza, mmoja wapo akiwa ni Kamal Abul Fetah, nambari 6 mgongoni. Yeye ni miongoni mwa mabeki wa kati. Kocha Mohamed El Sheikh aliwapanga pia nyota wengine akina Ahmed Farouk, akina Mohamed Diasti na wengineo. Sasa ni katika mchezo ambao Simba walifanya vizuri sana, ingawa ni mechi mazoezi. Simba walishinda mabao 2-0, mabao yakifungwa na Kibu Dennis Prosper pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa hao hao Wadi Degla wakati wanacheza na Simba kwenye ligi kuu ya Misri walikuwa wamecheza mechi 4, wana pointi 4, wakiwa wamefunga mabao mawili tu. Baada ya kupigwa zile bao mbili, pengine baada ya kujipanga panga, baada ya hapo kwenye mechi dhidi ya Zamalek, Zamalek wanakwenda kucheza dhidi ya Wadi Degla wakiwa ni miongoni mwa timu za juu kwenye msimamo, kwa sababu hata baada ya kipigo Babu Ali, Zamalek hivi sasa ambao wana hadhi ya Simba na Yanga kwa Misri tunafahamu, wao ndio wanatengeneza Cairo Derby, wao na Al Ahly. Hata baada ya kipigo wako nafasi ya pili hivi sasa hawa Zamalek. Sasa wakati wanakwenda kucheza na Wadi Degla walikuwa wameruhusu mabao mawili tu, wao wamefunga mabao matano, kwa sababu ligi yenyewe hivi sasa ndo kwanza wanacheza mechi za tano. Yaani wao Zamalek walikuwa wamecheza mechi 4, Wadi Degla wamecheza mechi 4. Walipokutana Wadi Degla wameshinda mabao 2-1. Na sio tu kwamba wameshinda, wameikamata mechi katika maeneo mengi. Walimiliki mpira zaidi, wakamiliki kwa asilimia 56 kulinganisha na asilimia 44 za Zamalek ambao ni wababe katika ligi kuu ya Misri. Wana wasifu mzito kulinganisha na Wadi Degla. Lakini sio hilo tu. Kumiliki mpira katika mpira wa kisasa, Babu Ali, unaweza isiwe chanzo cha wewe kupata matokeo, kwa sababu mpinzani wako anaweza kukuachia umiliki mpira katika eneo lako, katika eneo lisilokuwa na madhara, alafu upate nafasi ya kuwafikia na kufanya majaribio. Lakini Wadi Degla kwenye mechi hii dhidi ya Zamalek, licha kwamba walimiliki mpira zaidi kwa asilimia nilizokutajia, asilimia 56, lakini walipiga mashuti 12. Zamalek walipiga mashuti 11. Kwenye mashuti 12 waliopiga, 6 yamelenga shabaha, kwa maana ya shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti kulenga shabaha ulikuwa asilimia 50. Alafu akafunga yale mabao mawili. Wao Zamalek dakika zote 90 walipiga mashuti 11. Yaliyolenga shabaha ni mawili tu. Kumbuka Wadi Degla yaliyolenga shabaha 6. Si unaelewa vizuri? Mwisho wa siku Wadi Degla wakapata ushindi ule wa mabao 2-1, yakifungwa na Ahmed Farouk, yakifungwa na Mohamed Diasti. Wote hawa ni wachezaji wao wa safu ya ushambuliaji. Lakini mechi ambayo wote walimaliza pungufu wachezaji 10-10.
Bahanas wa Wadi Degla alitolewa kwa kadi nyekundu, lakini pia Mohamed Hamdi nyota wa Zamalek alitolewa kadi nyekundu. Wengine nyota wa Zamalek kulikuwepo na Nasal Maha ndo alofunga bao lao moja, alikuwepo Omar Gabar miongoni mwa nyota walioichezea Zamalek waliopangwa katika mechi hii. Mwisho wa siku Wadi Degla wakapata pointi 3 muhimu, sasa wana pointi 7, lakini mabao hatimaye wamefikisha mabao 4 wakiwa wameruhusu 4, kwa sababu kabla ya mechi hii walikuwa wamefunga mabao kama nilivyokuambia mawili, wameruhusu 3. Kushinda kwao 2-1, sasa wamefunga 4, wameruhusu 4, na mabao waliofunga katika mechi ya 4 walikuwa wamefunga mabao mawili, kwenye mechi moja wamefunga mabao mawili. Kwa nini gumzo Simba? Ni kwa sababu ya hiki nilichotaka kukieleza. Yaani Wadi Degla iliyocheza na Simba kuenda kucheza dhidi ya Zamalek, kana kwamba kocha Mohamed El Sheikh kuna vitu amepata wakati akikabiliana na Simba ya kocha Fadlu Davids ambavyo amekwenda kuvitumia katika mechi dhidi ya Zamalek wababe, halafu akapata matokeo. Maana fikiria, narudia tena, hata baada ya kipigo Zamalek bado ni ya pili kwenye msimamo, wanaoongoza ni Al Masry, wao wanashika nafasi ya pili. Wangeshinda mechi dhidi ya Wadi Degla, wao ndio wangekuwa kileleni mwa msimamo. Hawa Wadi Degla wako nafasi ya 10 licha ya kushinda. Kwa hiyo unaona kwamba mechi hii, mechi mazoezi dhidi ya Simba, iliwanufaisha katika kujiimarisha namna ya kuzuia, namna ya kushambulia. Lakini kwa Simba wenyewe kusikia matokeo kama haya ya Wadi Degla ambayo walienda kuifunga katika mechi mazoezi, inamfanya kocha Fadlu Davids, benchi la ufundi, kuwa na nguvu ya kuwaeleza wachezaji wake juu ya nini cha kukiendeleza kizuri walichokipata katika kambi yao Misri, kwa sababu kwa kufanya hivyo inaweza kuwapa nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwenye michuano mbalimbali wanaoshiriki, Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambayo wanaanza kwa kucheza tarehe 19 dhidi ya Gaborone United kule nchini Botswana. Hii ndio sababu nafikiri Babu Ali unaniambia kwamba Simba imekuwa gumzo kule Misri. Yaani imetoka kutoa kichapo, aliyempa kichapo anamtesa Zamalek. Lakini pia ni faraja kwao kisaikolojia kwamba kama unampigia mtu ambaye anampiga mbabe kama Zamalek, maana na wewe kisaikolojia inakuinua kwamba utafanya vizuri. Ingawa kwenye mpira wa miguu haiko hivyo. 2 mara 3 katika hesabu ni 6, 3 mara 2 6. Lakini kwa maana kwamba sasa ukiweka 2 mara 3 ndio sasa na 3 mara 2. Katika mpira wa miguu haiko hivyo. Unaweza ukamfunga timu A halafu timu A ikienda kucheza na timu C, unaamini kwamba kama timu A umeifunga, ikienda kuifunga timu C, basi wewe ukicheza na timu C na utaifunga kwa sababu mbabe wake kafungwa na timu uliyoifunga. Hapana, mpira wa miguu hauko hivyo. Kwa hiyo hii itawasaidia kisaikolojia Simba, lakini haimaanishi kwamba ndio majibu rasmi kwamba kwa sababu wameifunga Wadi Degla mabao 2-0, halafu Wadi Degla imeenda kuifunga Zamalek. Wana nusu finali wa kombe la shirikisho msimu uliomalizika 2024-25, lakini mabingwa wa kombe la shirikisho msimu kabla msimu uliopita, kwa msimu uliomalizika kwa maana msimu 2023 2024. Haitoshi kuwapa uhakika Simba 100% kwamba kwa sababu hiyo basi kila apitaye mbele yao watamchapa, lakini inawapa faraja hasa benchi la ufundi kwamba kila walichokifundisha kumbe kina mashiko sana, na kwamba wachezaji kupitia hilo liwaimarishe zaidi kisaikolojia katika kutimiza mipango kazi ya kocha Fadlu Davids ili wafanye vizuri kwenye michuano mbalimbali watakaoshiriki.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee wa data, bila shaka mtazamaji wangu amekielewa vizuri kile ambacho amezungumza.
Shukran jazilan.
Yes, mzee wa data anazungumza na umesikia kile ambacho amekiongea. Simba Sports Club kuwa gumzo Misri, wamemfunga Wadi Degla, lakini pia ametoa angalizo. Unaweza ukamfunga Wadi Degla ambaye pia ameenda kumfunga Zamalek, lakini mpira miguu uko hivyo, inawezekana kukutana na Zamalek pia akawa bora zaidi yako. Lakini hiki ambacho kimetokea kinatoa faraja kwa benchi la ufundi la Simba Sports Club. Pointi ya msingi ili kuweza kupata update zetu, lakini pia kuweza kupata chambuzi nzuri kama hizi, subscribe YouTube channel yetu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.